Ngoja niulize swali, kuja katika utukufu pamoja na malaika zake ni namna gani? Utukufu wa Mungu unakaa wapi? Eh? Na malaika ni watu gani hao? Fungua akili sasa. Mambo yote uliyofundishwa juu ya utukufu, mnakumbuka? Utukufu wa Mungu ni nini? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa utukufu ni nini? Kristo kwa ndani ya mtu, si ndio? Good. Okay. Huo utukufu, ngoja niwaambie picha ulionayo kichwani kwamba tayari hii Yesu alisema kabla ya ufufuo. Watu wanapeleka mbele, imeshatupita hata sisi, imeshaenda mbele. Huko baadaye. Kwa hiyo tunawaza kwamba Yesu atakuja na malaika. Atakuja kwenye mawingu pale. Na ujira ameshika pale. Mfuko pale. Unaona hiyo picha mlionayo? Tupa chini kwanza hiyo picha. Kwa hiyo mafundisho yanakujengea mapicha eh? Tupa kwanza hiyo picha. Kwa sababu hapa alikuwa anasema kwa habari ya huduma. Kwa ni lini anakuja katika utukufu, sawa? Pamoja na malaika. Pamoja na wingu la malaika. Soma tena. Eh? Pamoja na malaika zake. Pamoja na malaika zake. Malaika ni nini? Angalia Kigiriki pale. Angelos. Angelos ina maana ngapi? Soma maana ya kwanza Kiingereza pale, angelos kwenye Kigiriki. Maana ya angelos ni messenger. Okay, anayetumwa ni okay, anayetumwa kuhubiri injili ni malaika. Ngoja niwaambie, kama malaika wangekuwa wanatumwa kuhubiri injili tungeenda kulala. Kwa sababu ni waaminifu kinoma. Wangefanya faster. Ungesikia tu, nani hapa amewahi kuhubiriwa na malaika injili akaokoka? Aje mmoja tu hapa tupe ushuhuda. Malaika alionekanaje akasema? In fact, hata malaika akija kutana na wewe atakwambia nenda kwa mtu. Ahubiri. Kornelio umesahau? Kornelio aliambiwa mtafute mtu anaitwa nani? Simoni, akakuhubirie. Sawa? Sawa. Na Petro akabanwa kwenye nini? Maono. Kaambiwa kuna watu wanakuja. Sawa? Umeona tofauti eh? Kwa injili anayehubiri ni nani? Ni mtu. Mwanadamu ndiye anahubiria wanadamu wengine. Hiyo ndio namna Mungu anavyohubiri injili. Sawa? Kwa hiyo itajika akahubiri Petro. Malaika, angalia, malaika kaja, amemuona, wameongea kila kitu lakini hawajaongea injili. Kwa habari ya injili, Petro. Baba, natuma malaika zako wakaongee naye ya kwamba aokoke. Kahubiri wewe. Malaika akienda kwake watamwambia mtafute yule anayeomba. Kwani Petro alikuwa ameenda kuomba? Alafu akabanwa kwenye maombi, si ndio? Na mwingine akabanwa, akamwambia tuma watu mtafute yule anayeomba. Hiyo ndio connection wanaofanya. The preacher to meet audience. Basi. Lakini waje waseme Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, malaika. Haleluya. Okay, kwa neno malaika pale lina maana mbalimbali. Muktadha ndio naweza kueleza. Kwa hiyo malaika hawana utukufu wa Mungu ndani yao kwa sababu Mungu hakai ndani yao. Walio na utukufu ni watu. Kwa maana ya malaika pale ni watumishi. Soma maana ya malaika pale, angelos. Kwa translator ameweka malaika, lakini unaweza ukachagua zaidi ya malaika. Kuna messenger. Nyingine? Envoy, maana yake watu wanaotumwa, si ndio? Maana nyingine? One who is sent, anayetumwa tena. Maana nyingine? An angel. Maana ziko zaidi ya tatu. Kwa angel ni mojawapo ya maana angelos. Lakini you can use a message, a messenger from God. Sawa? Sawa. Soma chini kwenye strong definition pale. Mwisho kabisa imeandikwaje? Soma mstari wa mwisho. By implication, sikiliza, this That ndio maana ya by implication. Maana yake hii ni nini? A pastor. Eh? Kwa hiyo in Greek a pastor can be called angelos, ndio eh? Sawa. Aha, umeelewa? Kwa hiyo utukufu wa Mungu utaonekana wapi? Watumishi wanapoenda kuhubiri Injili. Sawa? Eh? Kwa hiyo Yesu alisema maneno haya kwamba akifufuka kutakuwa na watu wengi watatoka kwenye pande zote za dunia kwenda kuhubiri Injili. Hao ndio messengers au preachers, pastors. Unaona kabisa anavyoweka mstari wa ngapi huo? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Asema mstari wa 28, ami nawaambia, angalia kwamba hii habari sio ya kwetu, ilishatimia. Angalia mstari wa 28, ami nawaambia pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata atakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Ni wewe. Ni wewe. Kwa hii ya kuja pamoja na malaika zake ishatokea. Yes. Kwa Yesu alikuwa anazungumza habari za akifufuka atakuwa ndani ya watu wengi waliomwamini na wataenda kama kundi, kama jeshi kila mahali wakihubiri Injili. Hiyo ndo maana yake. Sawa eh? Huko kwenye kufanya huduma atamlipa kila mtu sawa sawa na ujira wake. Hello. Kwa ujira ni kwa sababu ya huduma. Reward pale Kiingereza umetumia neno reward. Ina make sense eh? Aya, tumeelewa. Kinachofanya okay. Siku ya kwanza ulipofundishwa huu mstari ya kwamba atakuja pamoja na malaika zake, umewaza baadaye. Baadaye kabisa. Siku za mwisho eh? Siku hizo za mwisho. Za baadaye. Sawa eh? Eh? Okay. Ukisoma kwa muktadha, mstari wa 28 unagoma. Some wote 28. Kama amekaa hapa Yesu. Okay. Naomba urudi nyuma. Urudi nyuma. Uwepo kwenye hichi kikao. Sawa eh? Umeimagine umerudi nyuma eh? Haya. Uko kwenye kikao, mimi ni Yesu. Kuna watu mahali hapa ambao hawataonja mauti mpaka atakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Naomba wewe utafikiri nini hapo? Kuna watu kati yetu ambao hawatakufa mpaka atakapokuja katika ufalme wake. Sawa? Okay, ngoja niulize swali sasa hivi. Hawa wote waliokuwepo wakati huo wameshakufa? Kama Yesu hajaja kwenye ufalme wako, alikuwa muongo? Itakuwa alikuwa muongo. Lakini kwa sababu Yesu sio muongo, na maana alishakuja. Okay, naomba mniambie alikuwa anazungumzia kuja kwenye ufalme wake ni nini? Ulikuwa ni ufufuo wake na kuingia katika watakatifu. Akiingia katika watakatifu inaitwa nini? Eh? Ni kuingia katika ufalme wake. Ufalme wa Mungu ni nini? Roho Mtakatifu kuwa ndani ya watu. Sababu ufalme ni neno basilea, maana yake mahali anapomiliki mfalme. Naomba niulize, Mungu anamiliki barabara? Anamiliki mitaa? Mungu anamiliki nini? Anamiliki nafasi kwenye mioyo ya watu. Hicho ndio kitu Mungu anachokitaka, sio nafasi za kisiasa. Haleluya. Kwa ufalme wa Mungu ni roho wa Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo yeye alikuwa anamaanisha kuja kwenye ufalme wake, maana yake nitakuwa nimeingia kwenye roho ambazo Ibilisi alikuwa anakaa ndani yao, yeye ndiye atakuwa anakaa ndani yao. That's the kingdom of God. Ndio maana kila siku nawaambia, ukitaka kueneza ufalme wa Mungu hubiri nini? Injili. Kueneza ufalme wa Mungu sio kuongeza ploti za mashamba, japokuwa sio kitu kibaya, sio kuongeza utawala. Mtu mmoja alisema nikipata nafasi kwenye uongozi serikalini nimeongeza ufalme wa Mungu. Huo ni uongo. Unless kama hiyo nafasi inakupa nafasi ya kuhubiri Injili na watu wengi zaidi waokoke, hapo ndo umetanua ufalme. Haleluya. Lakini kuwa rais, waziri mkuu, mbunge, Kiongozi wa nani? Kiongozi labda wa chama cha wakina mama dunia nzima. Haiwezi kuwa umeeneza ufalme wa Mungu unless kuna mtu mmoja ameokoka, amepokea roho wa Mungu, Mungu anakaa ndani yake, Mungu ameextend territory. Territory ya Mungu ni nafsi za watu, ni kukaa ndani ya mtu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu alisema ufalme wa Mungu sio wa dunia hii. Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kwa hakuwa anatafuta political avenue, mazingira ya kisiasa. No. Ndio maana kuhubiri injili ni kazi ya muhimu, kwa sababu tunamtoa shetani ndani ya watu, Mungu anakaa ndani yao. Mungu anasema nini? Ufalme wa Mungu umekuja. Na Yesu alisema vizuri tu, anasema habari ya ufalme wa Mungu mkiambia uko huku, mko huku, anasema hapana, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Kwa ufalme wa Mungu unakaa ndani ya watu. Ndani ya watu. Kwa kumuona mwana wa Adamu amekuja katika ufalme wake, maana yake tutaona more believers. Waamini wengi zaidi wanapatikana, ndio ufalme wa Mungu umekuja. Kwa nini? Yesu alikuwa kama chembe ya ngano, alikuwa incarnation, Mungu katika mwili peke yake, Mungu mmoja katika mwili. Haleluya. Lakini alipofufuka, Mungu anakaa ndani ya watu wengi sasa. Kwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umetanuka. Ha? Ndio maana ukimfunga Petro, Yohana anaendelea. Ukimfunga Yohana, Yakobo anaendelea. Haleluya. Tunaelewana eh? Unajua kwa nini? Kwa sababu nao Mungu ameoccupy more territory. Najua umesoma vile vitabu vya expansion of the kingdom of God. Na uliambiwa kuingia kwenye kutanua ufalme wa Mungu ni kuingia kwenye media, kuingia kwenye siasa, kuingia kwenye biashara, kuingia kwenye nini. Nasema kwa walokole tukamate system zote za kisiasa Tanzania, tutanue ufalme wa Mungu. Uongo. Uongo. Uongo huo. Kwa ukweli ni nini? Ukweli ni kwamba ukitaka kutanua ufalme wa Mungu, preach the gospel. Watu wengi wanapookoka, ufalme wa Mungu unaenea. Haleluya. Haleluya. Sio kuchukua nafasi ya kisiasa, lakini wewe ukihubiri Injili, wanasiasa wote wakiokoka, umegeuza system za siasa za nchi hii. Lakini ukiwa unataka kwenda kuwa mwanasiasa ukamate uwe na nafasi ya maamuzi, hiyo ni self ambition, which is not bad. Kama ambapo unaweza kuwa mfanyabiashara na kanisa lako halikuzuii, unaweza pia kuwa mwanasiasa na kanisa lako halikuzuii, sawa, halikuruhusu tu kuwa mchawi, sawa. Lakini you can have any ambition. Unaweza kuwa profesa na kanisa halikuzuii, lakini uwe profesa au profound, lakini mwisho wa siku hubiri Injili. Haleluya. Kaa kwenye kiti cha urais au kiti cha mkuu wa wilaya, mkuu wa kaya, lakini hubiri Injili. Sasa kuna wengine ni wakuu wa kaya, sio mbaya. Haleluya. Mwisho wa siku unafanya nini? Unahubiri Injili. Hapo ndipo unafanya kazi ya ufalme wa Mungu. Mambo ya Mungu yamerahisishwa namna hiyo, yet tunajitahidi kufanya hiyo complex. Ndio maana nikaambia kusudi la Mungu ni nini? Mahali makusudi Baba anataka nionyeshe, naambia ukitaka kujua kusudi la Mungu, follow your passion. Your passion will lead you to your purpose. Oh, hallelujah. My passion is to steal. My purpose to be the jambazi. Unaona sasa? Passion zingine hazitokani na roho wa Mungu. Namsikiza inspiration speaker unatega na neno la Mungu limekaaje hapo. Nimezipiga mimi hizo sana. Follow your passion. Your passion will lead you to your purpose. Your purpose has profit. The profit is wewe. Janja sana. Lakini kiukweli kabisa Mungu anataka watu waokolewe. Haleluya. Kwa ajili ya mkate wako wa kila siku unaweza ukachagua kuwa chochote unachotaka kwa duniani. Cha muhimu tu kufanya sawa sawa neno la Mungu. Basi. Kwa kama kuna mwingine ni mwalimu kabisa lakini anaona I don't feel like becoming a teacher kwa sababu tu ameona kuandaa andalio la somo anachoka. Tayari anasema I don't feel like becoming a teacher. I think God is calling me for the higher purpose and my purpose, I think I feel like I'm a designer. So anasema God, are you showing me my purpose? Nataka nikuambie purpose yako leo. Fanya uinjilisti na wanafunzi. Hakikisha watu wanaokoka na wanajua iliyo kweli.
Nukta. Unaliishi kusudi la Mungu, no stress. No stress. Hallelujah. Tunaelewa hiyo eh? Sababu passion zinatokana na mambo mengi. Passion zinatokana na mambo mengi. Na Mungu ananipa passion yangu. Ikifika eneo la biashara, kazi, lengo la biashara na kazi, la kwanza kabisa ni ku make money. Usichanganye mambo. Ku make money. Sio to feel good. I feel good tangu nilipoanza biashara hii, I feel good. Kwa sasa nasikia sasa niko kwenye uwepo wa Mungu. Mungu kweli ananisaidia tangu nilipoanza kuuza vitenge, ndo nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yangu. There is nothing wrong about selling vitenge au kuuza nyanya. Hakikisha una make money, usichanganye. Sawa. Ukitaka kumtumikia Mungu, usiuze vitenge, hubiri Injili. Ukitaka kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hakikisha watu wanaokoka na wanajua kweli. Uonekane una wanafunzi 20, 30, 40 kwenye local church, unatumika kusudi la Mungu. Hallelujah. Simple. Alichokiagiza Yesu ndio cha msingi, mwito mkuu. Enendeni ulimwenguni pote, kafanye hiyo, kahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hallelujah. Amesema enendeni, hajasema nenda katafute kusudi ulio nalo. Angalia unavyojisikia ukiuza nani? Fanya biashara hii. Huku duniani kwenye mambo ya biashara, just do what makes profit, ambayo ni halali. Basi. Basi. Ukianza kusema mimi nimeitwa kazi ya milioni 10 lakini sijisikii. Sio passion yangu, nilipokuwa mdogo sijaota. Okay. Wangapi walikuwa na passion tofauti wakiwa watoto ambazo hana leo? Tuna watu hapa ma policeman hawajui hata kupiga hivi. Walikuwa ni unajua passion za kitoto, actually passion nyingi ni exposure. Ukiwa mdogo kijijini kwenu, ukiona magari yanakuja na yanakuja kwa nadra, watu wameendesha wameweka viuku, passion ya kwanza ni kwa dereva. Ukisikia kuna kesi watu wamepigana alafu baba yako akashindwa, passion ya pili ni kwa mwanasheria. Ukiwa unanyanyaswa sana, unataka kuwa mwanasheria, passion. Sawa? Unaona juu wanaosafiri kwenye ndege wanaenjoy sana, pilot. Hizo ndio passion za kitoto. Kwa hiyo unasema, you know, when I was young, I used to think like I want to be a pilot. That must be a pilot. Ndege zenyewe ziko ngapi? Tanzania ndege ziko ngapi? Alafu wote tulioota kuwa mapilot, hebu nyosha mkono juu. Waliowahi kuanza kuwa mapilot wakiwa wadogo, nyosha mkono juu. Ndege zimetoshea tayari. Kanisa lingine wakinyoosha, inabidi serikali iongeze ndege. Polisi waliowahi kuanza kuwa polisi. Eh? Polisi mnaogopa? Eh? Wewe passion yako ilikuwa nini? Ukuwahi kuwa na passion, Mungu amekubariki sana. Wewe passion yako ilikuwa nini? Daktari. Wangapi passion? Nipo. Walikuwa wanataka passion ya kuwa madaktari. Mavazi meupe yanavutia jamani. Shida ni kwamba hata wanaofanya masuala hayo hawakuwahi kuwa na passion. Leo Messi anyoshe mkono, anyoshe chochote. Unataka kuwa nani? Mwanasheria. Sasa hivi ni nini? Sasa hivi ukimchana mtu inagoma, kisu haipiti. Asante sana. Umeona kinachotokea? Kwa hiyo haya mambo ya kusema follow your passion, but your passion will lead you to your purpose. Follow where you can make money and still serve God. Hallelujah. Yes. Imesolve. Your passion is to serve God. So you want to go where you can make money and still serve God. Imekaa vizuri? Kwa hiyo una follow nini? Una follow the plan of God. Sawa? The where you can make money while serving God. Basi. Kusudi la maisha yako limeisha. Hiyo unleashing purpose choma. Ajua hujanielewa. Niko rohoni hapa wala sitanii. Kuna vitabu vingine vya kuchoma maana vinakuharibu zaidi.
Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 19:19 pale watu walipoamini tu wakachukua vitabu wakachoma moto. Na maboksi yetu basi. Yetu Arusha tunatafuta vya kuchoma moto. Haifai hata kugawa kwa watu zile. Imagine kitabu namna ya kujikomboa mwenyewe. Unamgaia nani eti? Eti kitu ambacho mwenyewe unaona ni uchafu. Unasema jamani, kama kuna watu wanataka vitabu waje. Muuaji choma. Amkate. Ukiangalia unafikiri atakuwa nani? Wajua kusingizia sio jambo zuri mkaka. Kujikomboa mwenyewe jamani. Alafu ugae kwa mtu ni ya kuchoma. Haleluya. Kuna vitabu vya kuchoma sio kugaia watu. Ni kuua watu. Just burn them. Sema sasa nachoma hela yangu. Yeah. Kwa hiyo ukitoa kidonda kwenye mwili wako ukaona imekaa hapa unasema naitunza, imeniumiza sana, imekaa kwenye mwili wangu. Unafanya hivyo eh? Yaani umetolewa jipu ukaliona pale. Unasema nalitunza, nimeniumiza sana, nimelibeba miaka 10. Nimetumia gharama nyingi kutoa. Shilingi ngapi? Milioni 2 kutoa jamani, hili nalitunza. Naweka museum. Siweki museum. Choma. Haleluya. Nilikuwa na kitabu cha mashairi zamani, counter book limejaa mashairi ya matusi. Counter book limejaa. Hip hop ilikuwa enzi zile, kwanza unamsikiza nani Tupac Amaru Shakur, unamsikiza Biggie, B.I.G, alafu unamsikiza Snoop Dogg, unamsikiliza Jay-Z, Jay-Z kidogo, unamsikiliza Puff Daddy, PD ndio siku ile Puff Daddy zamani. Kumbe mlikuwepo. Nikajua mkongwe peke yangu. Ndo nyimbo unazosikiliza enzi hizo. Alafu uandike mashairi ya kumtukuza Baba. Inawezekana. Kwa daftari kidogo kuna wimbo mzuri kidogo, lakini sio kwa sababu ni mzuri, kwa sababu kidogo nilikuwa nimeanza kusikia neno la Mungu kidogo, kwanza nikaanza kuweka meno manabii kule. Hata kikundi kaita manabii crew. Hapo ndo unavutwa kidogo kuja kwa Bwana. Manabii crew, manabii tumetangaza vita kwenye kinasa. Ndio nyimbo ikachomwa yote. Nasema mali inaungua. Na kila siku unakuwa commitment. Lazima uandike mashairi angalau mawili kabla hujalala. Na una meza kabla hujaja shuleni, maana kesho labda lazima uimbie. Darasa nataka tu mwalimu hayupo sasa. Ayo, ayo. What do you do? You burn. Kachoma. Daftari. Na wana jina la kisanii Dark Music Charter. Sasa ujue ilikuwa weusi gani? Mimi hapo nimeokoka kwenye weusi. Mpaka naona jina la ufaa Dark Music Charter. Wazungu wakaja kanikatia jina Dr. Fizz. Sitakwambia maana ya Fizz. Ile Fizz ya FIZZ. Mke wangu hajajua hiyo jina, sijamwambia, angenikataa. Umeona kutenda kwa akili. Sasa unaweza ukaona how serious mafundisho yanapotengeneza vitu. Imagine kuna watu leo mpaka leo wana miaka 40 wanatafuta kusudi la maisha yao. They are still checking purpose over purpose. Passion over passion. Wanacheki ipi ndio ipi. Imagine umesoma chuo kikuu engineering, umepata kazi nzuri and you are a good engineer. I don't feel. I don't feel. Who told you we work by feeling? Do I make money here? That's the question you need to ask sasa hivi. Can I serve God here? That's the question. Nimereduce maswali yako yote yako hivi. Naweza kumtumikia Mungu kwenye kazi hii? Kama ndio, good. Namba 2, ninaweza kutengeneza hela ya maana hapa wakati namtumikia Mungu? Ndio, kazi unayo. Relax. Kwa sababu hisia ni mambo mnoma. Yanaweza kawepo leo, yasiwepo kesho. Bosi akikuuzi, unasikia kubadilisha career. Hisia achana nazo. Masuala ya passion achana nazo. Yatakupotosha.
Music mwenyewe nilikuwa na passion mbalimbali kwa nyakati. Nilianza na bolingo. Nilikuwa napenda bolingo. Nikawa najiona kabisa kama Banza Stone. Unaona? Can you imagine me Banza Stone? Can you imagine? Passion. Na follow, I feel. Ghafla nikahamia nyimbo za South Africa. Wakina nani Pamela, wakina Pamela Nkuta. Ndio unawasikiliza kila siku, unaona like unaona zinachotokea. Unaanza kuona kama ndo passion yako iko hapo. Unaanza kufikiria kuleta umkombozi. Sasa pia kusema umkombozi. Unatafuta tu namna. Passion tu inakudrive. Hallelujah. Unahama pale unakuta yeah, hip hop. Ukapiga hip hop, ukapiga hip hop, ukapiga. Unasikiza Westlife, unasema kama vile naelekea West. Unaanza kupiga nyimbo sasa, unaanza kutengeneza sauti, uimbe kama Westlife. Unaanza kuwa na wazo la bendi na wewe. Passion tu unafuata. Unaona? Unafuata tu passion mpaka reggae. Can you imagine mimi nitengeneza wimbo wa reggae kabisa? Oh yo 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 oh. Nguzo kujalisa. Can you imagine? Unaimba roho cho cho, nikaanza kufuga nywele nikiwa mlingano pale. Yeah, nilikuwa naitwa Rasta Boy. Na nilikuwa nikapangiza passion ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nilikuwa nacheza mpira na manywele yangu. Hata sikuwa sijasuka, lakini tayari kwa nishayalaza yanakuja huku. Hamna picha mpeleka hapa. Kwani umbea mjaacha jamani? Give me imagine Rasta Boy, Rasta Boy. Naitwa Rasta Boy enzi hizo. No. Unajaribu kutafuta what do I love? Hey, stop it. Love God, serve him. That is enough. Any other place, make money so that you can love God more. You can serve God more. Bas. Maisha, yeah, inakuwa ni kila sehemu inakuwa ni fursa ya kutumikia Mungu. Imeisha hiyo. Shida zenu zimeisha. Yeah, maana wengine hapa mlikuwa mna shida, mnachekelea, mnaangalia niombe kazi gani. Lakini hii kazi, can you imagine kuna mtu amemaliza chuo kikuu, amekaa miaka 5 anasikilizia wito. Anasikilizia nani? Wito ambao Mungu amemuita kwenye aina ya kazi serikalini. Wito gani yani wito? Nani amekuambia wito ni kazi? Hata ualimu sio wito. Na udaktari sio wito. Mungu hiyo ni kazi, zote ni kazi. Na siasa sio wito. Na biashara sio wito. Wito ni nini? Umeitwa kutoka kwenye giza, umeletwa kwenye nuru. Kama umeokoka, umeshaitika wito. Unachofanya sasa hivi ni kuambukiza wengine wito. Simple. Wengine ni walimu, teacher by calling, teacher by calling, and the government called you. Teacher by calling, teacher by calling. Can you imagine mtu anasema I'm a teacher by calling, entertainer by profession, alafu a preacher by force. Au by accident. Hallelujah. Tumetoka wapi huko jamani? So relax. Hallelujah. Relax. Simplicity is in Christ. Ukimjua Kristo, una ujinga mwingi unaondoka. Ujinga mwingi unaondoka. Hallelujah. Yeah. Kwa kama una intention zako, unataka kufanya mambo yako, fanya kwa uhuru. Usijidanganye ya kwamba anafanya kama wito. Halo. Hiyo kazi yako inakuwa tu wito kama lengo lake unatafuta namna ya kuhubiri injili kwenye haya mazingira, ndio uko katika wito. Sawa eh? Kwa unasema mimi nimekuja hapa, nawezekana nisiingize hela nyingi, lakini kwenye mazingira haya nitasaidia watu wengi wamjue Yesu. Kama ndio sababu uko kwenye utume, huo ni wito. Na kama ni mambo mengine, tengeneza hela, tuonane jioni tufanye uinjilisti, sawa? Simple. Simple. Waambieni vijana wengine hayo waelewe. Sababu najua sasa hivi wanatesekea hapa.
Tusikia hapo. Umechora madraft pale ya kutafuta passion, kutafuta calling, kutafuta profession. Hey, magrafu yalikuwa magumu sana. Ni marahisi kuelezea, ila ukishamaliza kumuelezea mtu anaanza kuteseka immediately. Ukimaliza tu kumuelezea. Sasa unajuaje hii passion? Mtu anaanza kutafuta passion yake, anaanza kufikiria ulipokuwa mtoto. Anaanza kuengage. Mimi mwenyewe habari za utoto sijui kama nazikumbuka zote. Wengine wameshasahau hapa. Fikiria ulipokuwa mtoto ulikuwa unapenda nini? Nilikuwa napenda kucheza magari. Karibia kila mtu anapenda kucheza magari. Ni mtoto gani hapa hapendi kucheza magari? Nilikuwa napenda katuni za PJ Masks. Kwa maana yake ajifunze kufly au? Alikuwa anapenda Spider-Man. Kwa hiyo afanyeje? Aanze kufly eh? Tuoteshe mabawa. Unaona eh? Kwa there are things ambazo si tulikuwa wapi jamani mpaka tumefika huko? Ufalme wa Mungu umerahisishwa sana, si ndio eh? Christ in me is the kingdom of God. The Spirit of God, Roho wa Mungu yuko ndani yangu, ufalme wa Mungu uko hapa. Hallelujah. Kwa hiyo tunapohubiri Injili tuna extend ufalme wa Mungu. Unaona ilivyo simple eh? Yeah. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndugu kabla hajaokoka alikuwa ni makao ya mashetani. Kwa nini? God was not in. Aliposema yes to the gospel, Mungu akachukua makazi ndani yake. Mungu ameextend ufalme wake. Yes, more territories. Is the king living here? Yes. Mungu anatawala kutokea hapa? Yes. Hiyo ndo maana ya ufalme wa Mungu. Ni rahisi namna hiyo. Rahisi namna hiyo. Kwa kwenda kwenye siasa sio kuextend ufalme wa Mungu kama wanasiasa hawakoki. Imekuwa rahisi eh? Yeah. That's how we serve God every day. Sawa hiyo. Kwa hiyo tulikuwa mstari wa ngapi? Ngapi hiyo? Mathayo 16:28. Yeah. Kwa hiyo unaona ilivyo rahisi kabisa, ufalme wa Mungu umeelezewa namna hiyo. Mathayo 26 mstari Mathayo 16. Tumalizie hapa tuende kwenye sehemu nyingine. Tuko kwenye nini? Thawabu eh? Sahau. Na haya yote yanahusiana na thawabu. 28 ndio mstari wa mwisho anasema, ami nawaambia pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, wala hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa kuja katika ufalme wake ni sawa na kule atakuja katika utukufu wake. Ni kitu kimoja. Si ndio eh? Kwa sababu utukufu ni ndani ya watu. Ufalme ndani ya watu. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Soft eh? Okay. Kwa namba moja, kujua kwamba hii ni halisi, angalia mazingira aliyosema kuna watu hapa hataonja mauti mpaka atakapoona. Kwa ukirudi kwenye muktadha wa kimazingira, wewe haukuwepo pale. Kwa basically anasema wakina Petro kabla hawajafa waliona kikitokea. Wewe nikisomee baadhi ya mistari ambayo utaangalia namna muktadha ulivyotumika. Nikuonyesha baadhi ya mistari uone namna muktadha unavyotumika. Haleluya. Fungua Mathayo 24. Mbele tu hapo. Mathayo 24. Kwa sababu hii shida ya muktadha inasumbua sana watu wengi. Inasumbua sana watu wengi. Na always, wewe nikwambie, kuna tofauti ya report, mmefundishwa juu ya reported speech. Kuna tofauti ya speech unaoelezea watu wengine na unaojieleza kama wewe ni mhusika mkuu. Sawa. Moja, mara nyingi unaposoma Biblia, wewe sio mhusika mkuu. You are not immediate au primary audience. Wewe sio mhusika moja kwa moja kwenye ile tukio. Wewe ni mhusika gani? Secondary. Unasoma habari za watu wengine japokuwa zinakuhusu. Si ndio? Ila husomi kama wewe ndio wao. Si kama unaelewa eh? You don't read like you are the... Kwa hiyo akisema kuna watu wapo hapa, wewe unasemaje leo? Kuna watu walikuwepo pale ambao hawakuonja mauti mpaka mwana wa Adamu alikuja katika ufalme wake, si ndio? Ina make sense? Hiyo ni akili ya shule tu, mtu wangu. Mtu mmoja aliniambia, unajua apostle, wakati tunajifunza hivi nimekuja kusikitika sana ya kwamba kwenye kusoma Biblia sikuwahi kutumia elimu yangu ya shule, si ndio? Kwa sababu Kabla hujasema yale maneno aliyoko juu, Yesu alikuwa anamaanisha baadaye yetu. Ulitakiwa ujue ya kwamba wewe hukuwepo na wewe unapokea kama habari ambayo alikuwa anaambiwa mtu mwingine, wewe inakuwa kama kwako nini? Reported. Si ndio? Kwa baada ya kusema kuna watu wako hapa, wewe unasemaje? Yesu akasema kuna watu walikuwepo pale ambao hawataonja mauti mpaka watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Ina make sense? Hiyo tulifundishwa shuleni, si ndio? Lakini tukafeli hapo katikati, si ndio? Kwa sababu ya nini? Doctrine. Akili mtu wangu. Okay, ngoja nionyeshe mistari mingine kadhaa. Fungua Mathayo, turudi nyuma Mathayo 10:23. Twende Mathayo 10:23. Nikuonyesha tu maneno ya msingi pale. 10:23 umefika? Yesu anaweka maagizo. Tulisoma ile. Hello. Tumetoka kusoma Mathayo 10 wakati tunaelezea nini? Angalieni na watuma, mstari wa 16. Angalia mstari wa 23, anasemaje? Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Yerusalemu hata ajapo mwana wa Adamu. Naomba nikuulize swali. Anaambiwa akina nani? Mitume 12. Hamtamaliza Yerusalemu. Maana yake kwenye kuwatuma kwao walikuwa wanazunguka, lakini hawakumaliza Yerusalemu. Hawakumaliza Israeli, si ndio? Kwa kama walimaliza, ina maana Yesu alishamaliza na yeye kazi aliyosema pale, si ndio? Okay. Kwa mwana wa Adam kuja itakiwa aje wakati gani? Kabla hawajamaliza kuzunguka kumaliza Yerusalemu. Okay. Kwa hiyo niombe. Injili imefika Tanzania. Kwa hiyo Israeli wamevuka. Si ndio? Okay. Aliyosema yametimia. Sawa. Halo. Si walienda kuhubiri kwa mataifa? Kama walivuka Israel, ina maana walivuka Israel baada gani? Baada ya mwana wa Adamu kuja. Naomba niulize, mwana wa Adamu alikuja lini? Kwenye ufufuo. Kwa tunapeleka, angalia, unaposoma, niwaambie kitu. Unaposoma vitabu vya Injili vile vinne vimeandikwa kabla ya ufufuo. Mambo mengi yaliyoandikwa kule yalitimia katika ufufuo. Sio baadaye yetu, ni katika ufufuo. Ndio maana kwenye Luka 24 mstari wa 44 Yesu anasema maneno ya muhimu sana. Anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Ina maana kwenye ufufuo wake aliyoyasema Yesu ndio yalitimia. Shida ni kwamba tunaposoma atakapokuja mwana wa Adamu tunaanza kuwaza mawingu, kwa sababu tunawaza siku za mwisho za baadaye. Na huo ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa tayari unawaza amesema atakuja na mawingu. Utafsiri vizuri, kwa sababu unaanza kusikia baadaye yako, wakati anaambia mwana Adamu atakuja malaika wake, fanya na malaika wake. Haleluya. Okay, mstari wa ngapi? Nimeshasoma 23 eh? Kwa kuonyesha mstari mwingine. Mathayo 24:34, mbele hapo mbele. 24:34. 24:34 Mathayo. Angalia haya maneno. 24:34. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Lakini hayatapita wakati gani? Kizazi hiki hakitapita. Okay, tunasomaje leo? Kizazi kile hakikupita mpaka maneno haya ambayo Yesu aliyasema yametimia. Maneno gani? Soma nyuma utacheka. Soma mstari wa kwanza utacheka. Aha, 24:1 asema hivi. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Muona majengo ya hekalu? Hilo hekalu lipo leo? Alipo. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambia, halitasalia jiwe hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Lilitokea wakati gani? Kabla ya kizazi kile. Halo. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga. Unaona?
Wanataka kujua, wakisema tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Umeona maswali aliyouliza? Sasa naomba tupite tu kwa faster nionyeshe baadhi ya vitu. Yesu akajibu akaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Umeona ule mwisho bado eh? Twende taratibu. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme kupigana na ufalme mwingine. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Umeona haya maneno? Haya ndio mwanzo hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Akili yako ya kawaida hii haikutokea. Nao watawaua. Hawakuuawa. Kuna mwanafunzi wa Yesu ambaye hakuuawa. Wanasema ni mmoja tu, nani? Yohana alifia kisiwa cha Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kumbuka hii ni faraga na nani? Na wanafunzi wake peke yao. Anawaambia mtauawa. Anawaambia habari za dhiki. Kwa hiyo ni sawa Yesu kusema kizazi hiki hakitapita. It means they were killed in their generation. Hizi signs sio za kwetu za baadaye. Eh? Sio za kwetu za baadaye. Jamani, hamuoni? Mstari wa ngapi tumefika? Eh? Wa 9. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao wataua. Ninyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ninyi mtakuwa, sio ninyi nyinyi, wao. Jamani, si unajua namna ya kutoa habari? Ninyi pale kwetu ni nini? Wao watakuwa au wao walikuwa watu wa kuchukiwa na kila mtu kwa ajili ya jina la Yesu. Did that happen? Yes. Ni akili tu mtu wangu. Mstari wa ngapi? Wa 10 wasemaje? Ndipo wengi watakaojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wakati gani huo? Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wengi utapoa. Wakati gani huo? Wewe unafikiri upendo upoe baadaye? Unachelewa sana. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Huu ni wokovu gani? Kwenda mbinguni? No, ni katikati ya persecution. Persecution, nani anakuwa persecuted? Waamini, wanafunzi. Twende hapo taratibu. Tena habari njema ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda na mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Twende tu taratibu, usiweke mwisho wako, usiweke mwisho wako. Anayeandika hapa hakujui wala hakutokea 2022, alikuwepo miaka around 30 anno domino, miaka zaidi ya 1900 iliyopita. Wewe mwenyewe hakuwepo wala hamjuani sura. Mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Maana yake usichukulie kama anavyochukulia hapo. Anasema ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie mlimani. Angalia, walio katika Uyahudi wakimbilie kati ya watu gani? Hao. Oh! Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani wapi? Na wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo. Kwa nini? Ni kukimbizana. Twende. Wale walio wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Wenye mimba na wanyonyeshao wanapata siku shida wakati gani? Wakati wa vita. Twende taratibu. Kumbuka issue ilianzia wapi? Hekalu la Yerusalemu kubomolewa. Wakaenda sacred place. Tuambie mambo yatatokea lini. Kwa inabomolewa literally. Ni vita inapigwa ndo inabomolewa. Upo? Kwani limebomolewa ile hekalu la Suleiman juzi? Hapana. Sisi wote hatujalikuta. Ina make sense eh? Kwa kubomolewa kwa Wayahudi, kubomolewa kwa hekalu ni chukizo la uharibifu. Ni kitu kikubwa sana kwao, si ndio? Yes. So kama watu wamekuja wamevamia mji na huko shambani, warudi nyumbani.
Hapo unafanya maombi ya kuomba the spirit of keep. Keep. Kwa nini? Ile marathon. Narudi nyumbani. Ndio maana kwenye marathon hizo wa mama lazima wapate tabu. Wajawazito. Wenye watoto lazima wapate tabu. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ya nini? Ya vita. Twende taratibu, sawa eh? Usitoe kichwa hapo, bakiza kichwa nini? Useme mimi nafikiri, don't think. Let the writer think with you. Sawa eh? Usijifikirie unachowaza. Mstari wa ngapi? Si unasemaje? Ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala usiku, siku ya nini? Kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi tokea. Ambia kukimbia kwenu. Ngoja tulia kwanza. Ombeni kukimbia kwenu. Wakina nani? Wao. Wakina nani? Petro. Wakina nani? Yohana. Wakina nani? Yakobo. Wakina nani? Andrea. Wanaambia ombeni kukimbia kwenu kwa sababu kutakuwa wakati wa dhiki. Kwa ajili yao. Sisi au wao. Usijibambikie dhiki haikuhusu. Dhiki ya hapo is none of your. Mama anasema Iskariota akajinyonga. Mbona hujiwekagi pale? Kwa sababu hutaki kujinyonga. Ila kwenye hivi vita nataka uende kuhusu. Eti jamani. Mbona kwenye sehemu mbaya mwa hamjiwekagi? Mnataka tu usome pale utakuwa kichwa wala sio mkia. Lakini usomi mbele. Utaoa mke na mwingine alala naye. Mbona hiyo hutaki? Unachukua eneo lako tu unalopenda. Utabarikiwa kwenye kapu lako na kukandia nyumba. Kati ya nyumba. Lakini laana hizi zitakufuata na kukupata. Hiyo hutaki. Kwa sababu unasoma selectively. Unajiambia hii yangu, hii yake, hii yetu, hii yao. Acha mwandishi akuelezee. Haleluya. Mstari wa ngapi? 21 anasemaje? Kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi tokea tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Maana yake itatokea mara hii moja, ikitokea haitakuwepo tena aina hiyo. Sasa maana yake nini sasa? Ndio itatokea tena. Kwa hiyo it was one event, dangerous event in that time. Ni tukio moja lilitokea wakati huo ambayo Bwana amesema hii ilikuwa ni noma. Tulia kwanza. Haleluya. Shida usinyanyue kichwa. Bakiza kichwa wapi? Pale usema I think, don't think. Mstari wa ngapi huo? 22 unasemaje? Na kama siku hizo asingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zifupizwa siku hizo. Okay. Ngoja nikwambie, kwa ajili ya wateule. Na angalia watu wanavyofikiri. Ina maana wengine wanafikiri wateule si asema hivi, sio sisi basically. Kwanza sio sisi. Wateule hao kama hizo siku zingeendelea kubwa, ina maana wangeangamia mpaka wateule. Kuokoka pale sio wokovu kwa ajili ya kwenda mbinguni, kwa sababu pale anazungumzia wateule wameshaokoka. Sawa? Ina maana kwenye kuangamiza hao watu, kama sio imekuwa shortened, hata wateule wangeisha. Wakisha nani atahubiri injili? Kwa hiyo ilikuwa ni intervention ya nguvu ya Mungu. Wasije wakauawa nani? Imani Petro, Yohana, Yakobo wote wangeuawa kabla injili haijafika huko kwetu. Ah, maisha yangekuwa magumu. Ungewaambia malaika wafundishe notes. Warumi ungetoa wapi? Wakorinto. Okay. Twende taratibu tu hapa. Mstari wa ngapi? 23. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, mfanye nini? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule kuwapoteza. Is this false teaching? Yes. Hallelujah. Mstari wa 25 anasemaje? Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Nimewaonya wakina nani? Wao. Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke. Sasa hapa hiyo sio Tanzania. Jangwa lipi hapo ameambiwa usitoke? Dar es Salaam.
Jangwani ya Yanga? Jangwa la Msimbazi au jangwa la Yanga? Hapa mbona mnasema vyura alafu mnasema wako jangwani, basi waelewe. Au kuna oasis pale jangwani? Mstari wa ngapi? 20 ngapi? 26 asemaje? Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msadiki. 27. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Tulia. Sio anakuja kama umeme, kama vile umeme, alikuwa anazungumza speed. Kwa ni tukio la haraka. Eh? Okay. Kwa maana popote ulipo mzoga ndipo atakapokusanyika. Hizo zote ni nini? Lugha za picha, eh? Okay, mstari wa ngapi? 29. Lakini mara baada ya siku zile jua litatiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Hizo ni figurative, eh? Sawa. Unajua hata kwenye Matendo ya Mitume 2 wamemesha kitu kama hiki. Jua litageuzwa kwa nini? Akizungumza siku ya Bwana ambayo imeshatokea, siku ya ufufuo wa Yesu Kristo. Okay. Anasema ndipo mataifa yote ya ulimwengu atakapoomboleza, nao watamwona mwanadamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu ya utukufu mwingi. Is this the believers? Yes. Mawingu unatembelea lugha zao. Mwanadamu kuja katika mawingu pamoja na malaika zake. Unakumbuka tumesoma kule? Ilikuwa inasemaje? Kuja kwenye ufalme wake, kuja kwenye utukufu wake. Ni nani aamini? Baada ya siku hiyo mwanadamu ataonekana. Si ndio? Okay. Unajua maana ya wingu kubwa la mashahidi kwenye Warumi, kwenye Waebrania 12. 12, si ndio eh? Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Ilikuwa ametoka kutaja nini? Watu. Sawa? Watu gani? Kwenye Waebrania ngapi? 11. Kwa wingu kubwa ilikuwa ni nini? Lugha ya kusema watu. Kwa wewe unaweka wingu pale, unawaza wingu juu. No, Yesu haji kwenye mawingu. Yesu anakuja amekaa ndani ya watu. Anakwenda, tunaenda tumembeba. Tunaenda tunafanya nini? Wakina Petro walikuwa wakienda, it was Jesus moving. Hello? Hello? Usipe definition yako ya mawingu. Tunajifunza clouds of witness. Hallelujah. Okay. Anawaambia hawa watu, kwa Yesu alikuja kwenye wingu tayari. Nasubirije? Okay. Mbona mmekasirika? Au na hiyo hamtaki ngolewe? Basi pandeni, lakini tangoa siku nyingine. Umeona mstari wa ngapi tulikuwa? Mstari wa ngapi? Tumetoka 30. Wataomboleza nao watamwona mwanadamu akija juu ya mawingu na kwa ajili ya utukufu mwingi. Okay. Unajua Yesu alipouawa, waliomuua waliomboleza na walijuta. Si ndio eh? Sawa. Yohana ameandika vizuri sana. Nataka tusipite huko leo. Na wapitia tu faster hapa, sawa? Good. Nataka ufikiri. Ndipo itakapoonekana mwana wa Adamu mbinguni na ndio mataifa yote ulimwengu. Okay. Pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Okay. Yesu alikuja pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Yes. Unajua mitume alikuwa akienda akiponya wasemaje? Tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. So is Jesus still mtaani? Yes. Where? Ndani ya waamini. Yes, ndio? Ndio maana kama Yesu kweli alikuja, na ndio maana alipomtokea Sauli alimwambiaje? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Hajasema mbona waumiza wale. Mbona waniudhi? Was Jesus in the street? Yes, via his disciples. Kwa hao ndio wingu. Kwa wingu ni nani? Watu. Na ndio maana ametaja na utukufu mwingi. So after resurrection, Jesus is in glory in the believer. Si ndio eh? Ndio ameingia kwenye utukufu wake ndani ya waamini. Si ni sawa jamani? Kristo ndani yetu ndio utukufu wenyewe. Halo! Nawapitisha kwa haraka makusudi kali. Na akili yako tu fikiri. Ukichoma tu kwa muktadha, akili inaanza kupata akili. Maana jiuliza maswali ya msingi hapa. Kwanza amesema kizazi hiki hakitapita. Mstari wa ngapi? 31 anasemaje?
Naye atatuma malaika zake. Malaika anaweza kuwa watumishi pale. Yes. Sasa malaika hawaendi kuhubiri. Pamoja na sauti kuu za parapanda. Is that the preaching of the gospel? Yes. Tunapiga parapanda kote hata leo. Na wao walikuanza kuhubiri injili kila kona. Hiyo ndio parapanda. Parapanda ya Mungu ni nini? Pu pu. Mungu anapiga parapanda. Hajavuta bangi wewe. Parapanda ya Mungu ni nini? Gospel. Injili. Naona fikiri Mungu anakuja na mapembe. Eh? Yaani Mungu anaita tu. Anatafuta show. Karibu maji Mungu afanye show. Juzi kwenye wakati wa rais anani alipiga yes, unabii umetimia. Parapanda imetoka. Karibu maji watu walijua hiyo parapanda ya Mungu hiyo. Saga tu. Parapanda ni nini? Ni hao malaika ambao tunajua malaika maana nyingine ni nini? Messengers, angelos, wakihubiri injili. That's parapanda. Mungu anaongeaje? Kwa injili yake, si ndio eh? Mungu akiongea, he talk his word which is his gospel. Ndio maana yake. Habari za mwanae. Si ndio? Kwa Mungu aweza akaja nyumbani kwako akasema anakuwa na tofauti na bundi sasa. Kwa hiyo ni lugha ya kumaanisha there will be announcement of the gospel, preaching. Kwa kuhubiri injili ndo parapanda kupigwa. Na watu gani? Na malaika zake. Kumbuka malaika unaweza kureplace na neno watumishi, kwa sababu malaika hawahubiri injili. Tumeshakubaliana hiyo eh? Hello? Eh? Mmekumbuka tunaona shamba matendo Ufunuo Yohana. Na malaika wa kanisa lililoko hivi andika. Wale walikuwa watu gani? Pastors, wachungaji, viongozi wa makanisa. Ndio walikuwa wanaandikiwa. Malaika hawezi akaandikiwa barua kwenye kanisa la Sinza. Ama anakaa anakuja, mimi naitwa malaika Gabriel, nimekuja barua ya Sinza. Nasoma. Yeye aliye sura ya nyinyi akasema hivi, Angels. Kwa pale angels, kwa sababu sikiza, kwa sababu ya translation mwandishi anachagua maana aliyoelewa, si ndio eh? Lakini ukifanya uchambuzi wa maandiko, anaohubiri injili sio malaika. Understand that. Sawa eh? Hello. Kwa hiyo aliyekuwa anasimama kanisa la Efeso ni nani? Kama ni malaika kanisa la Efeso, nani aliandikiwa waraka huo na Yohana? Aliandikiwa nani? Timoteo. Timoteo. Ndio maana Paulo aliandika kwa Timoteo. Nyaraka zinaandikwa kwa wachungaji, viongozi wa makanisa. Zile nyaraka saba za makanisa saba ziliandikwa kwa viongozi saba wa makanisa saba, sio malaika literally. Kwa sababu maana ya malaika kuna messenger, kuna one who is sent, kuna angel na kuna pastor. Aliyechagua angel pale ndiye alifanya mistake. Uchaguzi utakiwa nini? Kwa mchungaji au kiongozi wa kanisa la Efeso, kanisa la Laodicea. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Tushakubaliana angels cannot preach the Okay. Kama angekuwa anahubiri, walitakiwa wamchane Kornelio live. Kornelio, unajua Yesu alikufa na kufa kwa ajili ya dhambi zako. Si maana machache hayo. Lakini hakusema. Kazi yao ni kufacilitate the preaching of the gospel, not to preach the gospel. Hiyo ni kazi ya malaika. Unapoomba, malaika wanasimama kwenye nafasi zao kufacilitate injili ihubiriwe, lakini sio kazi yao kuhubiri. Biblia inasema malaika wenyewe wanachungulia habari za injili na wanachungulia, wanasemaje? Wanaandika notes. Malaika hawana ufunuo kama wewe, usijichanganye. Wanaandika notes kwako. Haleluya. Malaika hawana ufunuo, ndio maana anasema malaika wanachungulia, wanatamani kuwachungulia. Biblia inasema, je, hao si roho wanaotumika kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu? Ni roho wanaotumika kwa ajili ya wanaorithi nini? Wokovu. Ni watumishi wa watumishi, ni watumishi wa waamini. Naungana na malaika, unaungana na mtumishi wako kumwabudu Mungu. Umekosa adabu kiasi hicho? Unaungana na malaika, naungana na maserafi, makerubi, twakuabudu. Unaungana nao, unaungana nao eh?
Wao wanatumwa kukuhudumia wewe, wewe unaungana nao. Yeyote anayetakiwa kumwabudu Mungu ana tabia hii, ni yule aliyezaliwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Sisi tumejifunza kwenye praise and worship. Imetupasa kumwabudu Mungu katika nini? Roho na kweli. Roho na kweli ni zao la nini? Ufufuo. Waliopokea roho wa Mungu ndo candidate of worship, not angels. Kwa unaposoma Ufunuo wa Yohana, unatakiwa upunguze spidi, kwa sababu sehemu ya pastor imewekwa angel. Haleluya. Hello. Sasa tunaungana na malaika kukusifu. Najua, ngoja nikwambie, kuna namna fulani tunawabebaga malaika kama vile wanakuwa superior kuliko sisi. No, watumishi wako na wanajua na hawasikii vibaya. Wewe ndio unajisikia vibaya kuwaona kama vile wamekuzidi. Haleluya. Wewe unajisikia vibaya kuwaona kama wamekuzidi, lakini wao hawajisikii vibaya kusimama kwenye nafasi zao. Lakini natamani, unajua, kwa mfano mtu akija akakwambia Mungu ameniambia, kwa mfano, nani ambaye hajaoa? Nimfuate Bedi yuko mbali. Nani nimwambia Vanessa, ngoja nimwache leo. Leo Justin, zamu ya Justin. Nikamfuata Justin nikamwambia, wewe mdada, Mungu ameniambia ni kimeo. Achana naye. Sasa apostle naye kufuatilia mambo ya watu atakuwa ameambiwa tu. Anaipiga nini? Chini. Anaendelea na mambo yake. Mtumishi kamwambia, ngoja asikie ndani kule kumewaka mwanga. Mimi naitwa Malaika Gabriel. Nimeambiwa nikuambie ya kwamba mahusiano ulioanza sio salama. Mimi nimetumwa na Bwana. Akapotea. Akiamka asubuhi ataandika li message hilo kwa sababu amesikia malaika. Hata napenda vitu magazi juto fulani hivi, yani yakikaa fulani mazito mazito. Ndio ukitaka kuwaumiza Wakristo, ukitoa unabii straight kama unaongea hivi na unapiga story haziingii. Na hapa mimi na neno la Mungu lakini nachukulia poa. Ila akisema haleluya. Nasikia, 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 nasikia. Oh, ay, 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 ay. Baba, baba, nimesikia, inatosha, inatosha. Justin, Justin, Justin. Ah, Mungu anasema na wewe Justin. Oh, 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 oh. Magoti yamepigwa na watu wameshachukua notes. First anamwambia huyu ni kimea, Bwana asema. Ila kumwambia salafu tumalizie na Bwana asema. Na hujatetemesha sema oh, Bwana umemwambia mtumishi wako kabisa. Lakini kila siku mtu anasimama hapa anakuonya, anakuelekeza, lakini I sound sema inaonekana ananigusa, lakini mbona alikuwa anasema kawaida tu, lakini inaonekana ananigusa. Kwa hiyo unachukua maelekezo, lakini sio kama maelekezo, it makes sense. Na mtumishi unaona kabisa hapo he's touching your life, he's directing your life, na anakuonyesha wakati mwingine bila kujua vitu vya kufanya vya msingi. You don't take it. Lakini ukiota sasa unasema yes, neno la Bwana. Na mama nabii ameshajua. I see. Ushajiandaa, kamata, ingia ndani wewe. Lakini akija tu anasema acha kuvuta sigara mtumishi wa Bwana. Unaona? Hiyo sio yenyewe, lakini I see. Roho ananionyesha. Yeah, sasa ina make sense. Make sense. Kwa unaweka swaga. Lakini straight unaona unaona haiendi. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi tulikuwepo? Eh?
32 nasema, basi kwa mtini jifunzeni, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua maua, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno huu. Kuna mtu mmoja areplace akasema mtini ni Israel. Nikatafuta alipotolea mpaka nikachanganyikiwa. Maana hapa haipo. Kwa sababu discussion hapo ilikuwa ni habari za mateso na ujio wa Kristo. Sawa? Aha, twende taratibu. Anasema kadhalika myaonapo hayo. Kwa mtini ulikuwa ni lugha ya picha kusema kama kwa mtini mnaonaga majira yanapokuja, na nyie mkiona haya. Kwa tayari ameshakwambia mtini ni nini? Ni mazingira kama haya. Mwaonapo haya, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Sawa? Sema haya yote yatakapotimia. Haya yote yapi? Yaliyodiskasiwa hapo juu. Maana niulize, kizazi kile kilipita. Kwa Wamasai kizazi miaka 14. Yes. Sawa, kizazi cha Wamasai ili je rika lingine wanakuwa na miaka 7 kwanza ya kupeleka watu jando. Wakitoka wana reign miaka 7, alafu miaka 7 wanapokea kingine. Sawa eh? Lakini kati ya Kiyahudi historia inaonyesha kuitwa kizazi ni baada ya miaka 100. Okay. Sawa eh? Kwa miaka 100 kizazi kingine. Okay. Hata ingekuwa miaka 200 basi. Kizazi hiki hakijapita. Okay. Hata aliyezaliwa siku Yesu anasema maneno haya hajapita. Tufanye ya kwamba hatujui kizazi kinaisha lini. Tuseme tu aliyezaliwa akakua sana akazeeka akafa, kizazi chake kimepita. Okay. Tuseme basi aliyezaliwa wakati maneno haya anasemwa amepita. Kwa haya yote yaliyoko juu kwa maelezo haya yametimia. Ina make sense? Unaacha tu kutoa kichwa chini na kuangalia juu kama kuku anayekunywa nini? Maji. Unakunywa au gulu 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 gulu. Unakunywa gulu gulu, baki pale. Donoa donoa mpaka umalize. Haleluya. Unaona inapo make sense eh? Ungeona tu mambo mengi, ngoja nikuonyeshe vingine alafu tumalizie. Mathayo 24 hiyo. Twende mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Tulisha mstari wa ngapi hapo? Okay, hem tuendelee 36. Walakini habari ya siku ile, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maana yake anasisitiza mstari wa ngapi? Wa 34. Ya kwamba hamna nilichokisema hapa ambacho hakitatokea. Alafu akaweka condition kwenye kizazi hiki. Relax. Kwa wanaosubiri aje na wewe kwambie kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni deception. Anakuondoa kwenye what is real so that you can expect what is fake. Kwa kuna watu wanasubiri aje na mawingu na wanapishana naye kila siku. Ni sawa na mpiga Kristo. Shetani ameonyesha watu kwa mafundisho ya uongo kwamba mpiga Kristo ni wanasiasa, wakina Osama, wakina Obama, na wapiga Kristo wamesimama mbele yao wamevaa makola na suti za blue na nyeusi na nyeupe na nyekundu na prophetic shoes na apostolic cars na evangelistic sound voice na can you imagine? Kwa shetani anachokifanya, you miss what is real. Kwa mpiga Kristo asimama mbele yako, wewe unamtafuta ajaye. Sababu huo ndio mchezo wake. You miss because he deceives. Usimjue mpiga Kristo halisi, unapishana naye kila siku, unakula naye sahani moja na hujui kwamba anampiga Kristo. Kwa nini? Una play na maneno. Una play na anakupoteza. Nasema unapoteza maboya. Mstari wa ngapi? 36. Unasemaje? Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Tulia kwanza, usiweke tafsiri yako, sawa? Twende mstari wa 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Okay. Sasa naomba nikwambie nani ambaye alikuwa hajui siku za Nuhu zitakazotokea? Okay, na Nuhu. Okay, twende. Anasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Okay. Naomba niulize, kwenye kuja kwa mwana wa Adamu kwenye haya mazingira, nani ambaye alikuwa hata haoni chochote? Ni waliokuwa nje ya safina. Sababu wangejua kinachotokea kwenye safina angeingia, lakini wengine wameingia, safina ikafungwa. Twende taratibu, sawa? Twende taratibu, sawa? Okay. Mstari wa ngapi? Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kumbuka mfano wa nini? Nuhu. Waliotwaliwa na walioachwa ni watu gani? Waliotwaliwa ni watu gani? Waliokuwa nje ya safina. Walioachwa wauso unyakuo. Umeona kama mfano ni wa Nuhu, eh? Wakati wa Nuhu kwenye gharika, eh? Hello. Okay. Angalia, kesheni basi maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini anamuita Bwana, anaita Bwana wenu, eh? Okay. Kwa hiyo nilikuwa naongea nao direct. Lakini fahamuni neno hili, kama vile mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa hiyo aliwaambia wakeshe wao. Maana yake wawe watchful. Wawe makini, si ndio? Kwa sababu hiyo 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Ninyi nanyi jiwekeni tayari. Nani? Wao. Ni wewe. Ni wewe. Kwa hiyo ukisema aliwaambiaje? Kwa sababu yao wao nao wajiweke tayari. Reported speech. Hello. Wajiweke tayari. Mwanadamu yuaja. Anasema nani basi? Okay. Kwa anaanza kutoa hapa mfano wa mtumwa mwaminifu kufanya kazi yake vizuri bila kuzingua. Okay. I wanted to show you hiyo mistari ambayo inaweza ikatumika vibaya. Okay. Kwa mfano, mstari wa 26, Mathayo 26:64. 26:64. Nataka uimagine Yesu anaongea na mtu live. Mathayo 26:64. Umefika? Anasemaje? Yesu akamwambia, huyu ni mtu mmoja, anamwambia nani? Tusome juu, mstari wa ngapi? 62. Kisha kuhani mkuu, sema kuhani mkuu, akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Sitini na ngapi? Nilikuwa nasoma 62. Kisha kuhani mkuu akasimama, nasoma 26. 26:62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Sema akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, kama mnavyoapishaga mapepo, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, siangalia hapo, mjibu. Anamjibu nani? Kuhani mkuu, sio wewe, eh? Anamjibu na kuhani mkuu wewe. Wewe ni kuhani mkuu. Tuliza mzuka. Mstari wa ngapi? 64. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambia, wewe umesema, lakini nawaambia, tangu sasa mtamwona. Anamwambia nani usoni? Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Naomba niulize swali rahisi tu. Hapa mawingu ya mbinguni alikuwa anazungumza kitu gani? Okay, naomba niulize, kuhani mkuu alimuona Yesu akija? Okay, alikuja literally kwenye mawingu? Alikuja na nini? Yes, kwa sababu alipofufuka walipata shida zaidi. Kwa nini walipata shida zaidi? Kwa sababu wanafunzi waliendelea kuhubiri habari kana kwamba Yesu alikuwa hajafa. He was still real. Miracles zilikuwepo. Eh? Habari za ufalme wa Mungu zinaendelea kuhubiriwa. Haleluya. Haleluya. Umeona kinachotokea, eh?
Kwa tayari anaendelea kutumia. Angalia neno mbinguni lilivyotumika pale. Ili niangalie Kigiriki chake hapo. Neno mbinguni imetumika neno ouranos, ambayo ukisoma kwenye strong meaning yake ametumia maana kadhaa. Ametumia idea of elevation, the sky by extension heaven, as abode of God, mahali anapokaa Mungu, si ndio eh? Mahali anapokaa Mungu. By implication, this imply happiness, power, eternity. Kwa mbingu pale sio mahali. Implication yake ni maana yake nini? Mahali ambapo there is happiness, there is power, there is eternity. Akaandika hivi specifically the gospel. Kwa Kristo alikuwa anaonekanaje? Kwa wale watu waliokuwa wanahubiri Injili. Hiyo ndio uzuri wa kutumia Kigiriki hapa. Aha. Kwa wanafunzi walipotawanyika na kuanza kuhubiri baada ya siku zile 40, hivyo ndivyo walipoanza kukutana na akina nani? Kuhani mkuu. Swali, kuhani mkuu alikutana nao? Yes. Na ndio maana akaanza kuwa persecute tena. Kwa nini? Na Kristo mliyemuua yuko hapa anatembea. Anapiga mzigo kama mwanzo. Tena wakati huu ni utukufu mkuu zaidi. Sababu unamkamata Petro, Yakobo anaendelea. Unamuua Yakobo, Petro anaendelea. Unakamata, ilikuwa ni kwa kuhani mkuu akikumbuka maneno haya atawaona akina nani? Ataona akina nani? Kwa huwezi kumkuta anakaa chumbani au kwenye anaenda gorofani, sawa? Kwenye jumba lake la juu anaangalia mawingu. Mbona ulisema unakuja huu mwaka wa 15, mbona hauji? Wakati anaangalia huko, anasikia kumenuka huko mtaani. Watu 40 wameokoka, watu 400, 3,000 wameokoka, watu 5,000 wameokoka. Tayari kuhani mkuu anaendelea kupata tabu kama mwanzo. Haleluya. Umeelewa maana yake? Kwa lazima utembee kwenye nini? Muktadha, usinyanyue kichwa. Ina make sense? Hello? Ina make sense? Kwa hiyo ndo maana yake. Hiyo ndo maana yake. Kwa kutulia kwenye muktadha inaondoa vipele, harara na mwasho. Inaondoa nini? Tafakari mbovu tulizonazo kama tukibaki kwenye muktadha. Na ngoja nikwambie, Mathayo 24 na kitabu cha Ufunuo ndio kinabebwaga hivi. Halo. Yohana anasema nimekuja kuonyesha mambo ambayo yanatokea upesi. Yanatokea upesi. Alafu mpaka leo tena hajatokea. Na anasema yanatokea upesi. Unajua maana ya upesi? Wewe nisome hapo tumalize. Ufunuo Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo wa Yesu Kristo, tusome mstari wa 3. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Sema upesi. Sema upesi. Unajua maana upesi? Miaka 2000 ni upesi. Au mnatumia ile kanuni ya uongo ya kusema mwaka siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 na mwaka 1000 kwa Mungu. Kwa sasa hivi Mungu yuko siku ya pili. Tutatafsiri kwenye muktadha. Haleluya. Hapa anasema hivi, kwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu kwa ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote yote aliyoona. Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati u karibu. Umeona wakati u karibu? Okay. Kwa waliopokea walijua wakati u karibu. Eh? Wakafa hujatokea, wakati bado uko karibu. Miaka 2000 wakati u karibu. Mwaka 2022 bado na nyie mnaona wakati u karibu. Kila mtu mpaka leo anasema jamani, Yesu yu malangoni, wakati u karibu. Aliyesema mwaka 2012 kabla hajazaliwa babu yako mzaa babu yako alisema wakati u karibu na akafa. Historia ingetufundisha akili kama karibu ya nini?
Sometimes by wrongly reading the Bible you make it a lie. Ukisoma Biblia vibaya unafanya wenye akili waone ni uongo. Maana asiyeamini, atheists, wakisoma sehemu kama hiyo anakuambia, unaona, mnasema Yesu yumo malangoni tangu mwaka ilivyoandika hichi kitabu. Si imeandikwa miaka 60 na ngapi Anno Domini. Miaka 1900 imesha katika, bado mnasema wakati karibu. Wakati gani ulikuwa karibu? Bado mnasema upesi. Upesi kitu gani? Tunatengeneza mazingira ya kwamba wasioamini wana challenge maandiko kijinga. Haleluya. Na wao wanakuta wanatumia akili. Wanaanza kuuliza swali la akili tu. Sasa, mambo ya roho haihitaji akili. Sasa kwa nini imeandikwa Kiingereza na Kiswahili na Kigiriki? Utaelewaje bila kutumia Kiswahili akili? Ina make sense, eh? Haleluya. Ni akili mtu wangu. Haleluya. Leo lazima mtumie akili, hamna namna. Umeelewa eh? Hili jambo la msingi sana na kusoma maandiko. Kwa hiyo unajua hata kusoma maandiko vizuri na yenyewe ina thawabu. Tumeelewana eh? Kwa kwenye Mathayo 10 tumaliza hiyo, naenda kumalizia. Kwenye Mathayo 10 tumeona Yesu alipokuwa anasema atakayepoteza maisha yake ataipata, alikuwa anazungumza kwamba Kiingereza anatumia neno the best way to lose your life is sacrifice for Jesus. Si ndio? But it's actually the better way of getting it. Sema Kiswahili, namna bora ya kutumikia maisha yako ni kutumia kwa ajili ya Bwana. Actually, kama ndio kupoteza maisha yako kwa namna hiyo, basi ni njia bora ya kupata, kwa sababu unakuwa umetumia maisha yako kwa namna iliyo bora kujenga ufalme wa Mungu. Nitumie Kiingereza na Kiswahili. Tuanze Kiingereza. The best way to lose your life is to sacrifice for Jesus. Actually, sio wokovu, eh? Ni utumishi, si ndio eh? The best way to lose your life is sacrifice for Jesus. Actually, in losing it, it is getting it. In losing it, it is getting it. Ukisacrifice maisha yako kwa ajili ya Yesu, ndio namna bora maisha yako unayapa thamani. Na make sense, eh? You give your life value by serving the Lord Jesus Christ. Unayapa thamani maisha yako kwa kutumia, kwa kumtumikia nani? Yesu Kristo. Ndicho alichowaambia Yesu. Ndio maana akasema ipe huduma priority. Usione uinjilisti kama jambo lisilo la msingi. Usione kufundisha wengine, kulea wanafunzi, kufundisha injili ni jambo lisilo na msingi. Ni mambo ya muhimu sana ukiyafanya. Hallelujah. So sacrifice your life for others. Weka nafasi ya kuhudumia wanafunzi wako, kufundisha, kufanya uinjilisti. Tamani upate mtu wa kwenda naye kwenye uinjilisti au uende mwenyewe. Engage kwenye kufundisha. Hallelujah. Punguza mambo yasiyo msingi, ongeza muda wako kwenye mambo ya msingi. Mambo ya msingi hapo ni nini? To preach the gospel. Kufanya uinjilisti na nini? Na kufanya wanafunzi. Ina make sense? Eh? Actually, ngoja niwaambie, there is actually a good reward when you preach the gospel. Mwenyewe tu, you have it already. Imagine kama unahubiri injili watu wanaokoka. Hata kama hakuna kingine unachopewa. By seeing mtu ambaye alikuwa anaishi katika mateso, alafu anasema yes to the gospel, there is that satisfaction in your heart. Sio kama unaelewa eh? Mtu anasema nilikuwa kimeo kabisa. Imagine mtu ambaye ameishi kwenye shida kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya superstition. Mtu amesema amechelewa kuolewa miaka 40 kwa sababu ya superstition. Akija mtu anasema, ngoja Bwana nionyeshe. Anaweza vitu vya ajabu, anachelewa kuolewa. Anachotafuta hakipo. Superstition tu. Angalia familia yao. Familia yao na nini? Oh, babu yao ni Mchaga. Oh, 25, 25. Sio leo ni Mchaga. Anachelewa mwaka mwingine. Na anakuta kweli huyo ndugu 25 humwambii chochote Disemba. Lazima awe uchagani.
Hiyo tu. Masai. Hii. Hey, unaanza kwanza kuvunja roho ya kuoa wake wengi. Polygamy spirit. Hivi nani amekwambia unaoa ukoo? Kila kitu speculation. Unatafuta vitu tu. Una speculate kila kitu. Mimi sielewi. Kwa nini? Mwingine anachelewa kuolewa kwa sababu kila kitu anatafuta asikie Mungu akimwambia muoe huyo, muolewe na huyo. Sasa wajua vijana wengi mjini hapo wameamua kuwa uongo siku hizi. Kwa sababu ukimwambia umesikia kweli kama Mungu amekwambia, alafu anajua wewe ni mjinga, inabidi akwambie nimeongea naye. Lakini kiukweli hajaongea naye, ameongea na nafsi yake. Anasema huyu hapa namkubali, ngoja nimchukue. Sasa akiwa very honest anakuambia kwa kweli mimi sijasikia chochote. Mimi kwa kweli mimi nakuelewa tu, yaani hamna nyingine. Mambo mazito sana. Wewe jana Tanga, sijui kama yule mzee bado yupo, ana miaka sijui 40 na ngapi. Alikuwa anasema namsubiria Mungu amletee mke, sababu Adamu naye aliletewa. Hawezi kuzini. Kuzini kwake ni hawezi kutongoza. Sasa si kutongoza aliambiwaje ni kitu kibaya. Kutongoza si kushawishi jamani. Kwani kutongoza ni kumpeleka mtu kitandani? Ni kushawishi tu kwamba jamani, haya ndio maisha yangu, nataka kupiga danadana hapa na hapa, ndio wote basi. Hiyo ndio kutongoza. Au nyewe mnaelewaje? Ndio hivyo. Mtu anakuambia fresh tu. Twende tukaongee na wazazi. Imeisha. Haleluya. Hiyo ndio maana ya kutongoza. Ndio kama mnajuaje? Mara kuna watu wataedit kwenye video, audio watapeleka mbele hapa. Sababu neno kutongoza lina maana mbaya. No, nenda kaza kwenye dictionary. Kutongoza ni kushawishi kwa maneno. Kwa maana yake ni kuuza nini pale? Kuuza sera. Kwa wanasiasa wote wanajua kutongoza. Si ndio maana yake? Wanauza sera. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna watu wanapitwa hapa na treni kila siku. Sasa shaolewa. Kasikizia bwana sasa alime maneno. Najua hapa kina Beni ndo anaambiwa maneno. Benedict. Anaambia, hey, nini kumwambia tu kwa nini tusimalizane? Sema taanzaje na mimi ni mtumishi wa Bwana. Anionaga pale naongoza maombi. Sasa nielewaje? Kwani maana yake nini? Nimekurahisishia. Kauze sera. Haleluya. Ni maneno ya kawaida kabisa, sio matusi. Sio matusi. Sio matusi. Shida ni kwenda kama alivyoenda nani. Natakiwa niishie hapa. Tumeelewana ndugu zangu? Well, it's just that simple. Waulize walio hapa kama walifanyaje. Rahisi tu. Niulize mimi. Straight to the bank. Mimi nataka niishi na wewe. Na wasionake pia walivyoharibiwa. Wanategemea useme maneno makuu ya utukufu mkuu sana. Hauko serious. Kwa sababu anataka usemeje? Ni kama vile kuna maneno yako kichwani kwao wanataka upite kwenye mistari yao. Bwana amenionyesha. Sijaonyesha nini? Nimekuona. Nikasema huyu. Haleluya. Na ndio maana kwenye maeneo haya watu wengi wanaharibikaga kwa sababu wana complicate. Ikifika tu wanawaza vitu 150 kidogo hivi na hivi. No, so simple. Sema simple. Hey. Basi. Basi.
Sio lazima upandishe sauti, ushushe. Anasema mwingine anameza, anachukua maneno pale. Anasema hivi apostle asemi hata maneno ya kusema, yaani maneno gani? Bahati yako kwenye enzi zetu. Ingekuwa enzi za Ibrahimu, anatumwa mtu kabisa, nenda kwenye kanisa la KCC Mbeya, kamtafutie mtumishi wangu mwanamke. Alafu naenda analetwa, hujui ni nani. Anasema, oh baba, nitakupenda kama ninavyompenda mama yangu. Unaongea kama nani? Yusufu eh? Nani alikuwa anaongea? Yakobo? Isaka. Isaka ilikuwa ni love at the first sight and his love at the end. Hakuwa na I felt you the first day. Aliyempiga sound kwanza ni mfanyakazi. Sawa? Mfanyakazi. Na aliishi maisha marefu. Leo mtafutie mtu uone. Mimi nilijua tu baba alinitafutia. Ndio maana haiweki kabisa. Baba yako na mama yako walikutana baada ya wazazi kukusanyana. Akasema huyu na huyu waende pamoja. Nendeni huko na wanaishi mpaka leo. Sisi na vitu vingi tumeweka kwenye hisia kiasi kwamba hata maana hisia tumeanza kupoteza. Can we stand and pray? Hallelujah. Kwa hiyo thawabu ni katika utumishi. Hallelujah. Ni katika utumishi. Thawabu ni katika utumishi. Thawabu ni katika utumishi. Sio katika wokovu, ni katika utumishi. Naweza kusema maneno ya kinywa chako machache kumshukuru Baba. Thank you Lord. Thank you Father. Asante kwa sababu ya upendo wako.